Lakini mtambue mambo haya mazuri yanafanywa na serikali ya Mama Samia, na nimefurahi nimeona wamama wengi sana hapa eh? Kwa hiyo na hakika hamtamwangusha Mama Samia eh? Tumesema wamama wanaweza na sisi wanaume tumeshakubali. Kazi iliyobaki sasa ni nyinyi wenyewe eh? Mtuongoze vizuri namna mnavyoweza. Mama ameonyesha mfano, tunaomba nyinyi muwe sehemu ya kuunga mkono vizuri na sisi tufuate. Sisi muoe. Mama Samia oe. Kwa hiyo nimefurahi sana Mheshimiwa Sutuchi, nina imani mwaka huu mtafanya vizuri tena kwenye ufaulu wa shule yenu ya msingi. Asilimia 97 sio haba eh, ukizingatia hapa ni jiji, kwa maana kazi inafanyika vizuri. Walimu hongereni sana.
Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge ameridhia kutoa milioni 5 kwa kutengenezeni meza. Anasema ni kumuunga mkono diwani wake Mheshimiwa Stuchi, afisa elimu wake wa kata yuko wapi bwana, mtu bingwa kabisa yule. Huyu bwana huwa anapita na spika kuhamasisha watoto kuingia darasani.
Sawa sawa.
Hamasa yake ni kubwa, lakini mtendaji wa kata wote anawatia joto na kuwaongezea hamasa ili pia ufaulu uendelee kuongezeka kwa mchango wa milioni 5 na atazitoa mara moja ili aondoe hiyo changamoto.
Shule ya Msingi Iyumbu ilianzishwa mwaka 1980, hivyo ni miongoni mwa shule kongwe katika halmashauri ya jiji la Dodoma. Shule hii ina wanafunzi 1219, kati yao wavulana ni 561 na wasichana ni 558. Shule ina walimu 27, kati yao wanaume ni watano na wanawake ni 22. Shule ina wanafunzi wa darasa la awali mpaka darasa la saba. Shule ya Msingi Iyumbu imeendelea kufanya vizuri kitaaluma kwa kuongeza ufaulu mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, kwa darasa la saba mwaka 2021 ilikuwa asilimia 83, mwaka 2022 asilimia 87 na mwaka 2023 asilimia 97. Tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujali sekta ya elimu kwa kuboresha miundombinu na kuendelea kutoa elimu bure mpaka kidato cha sita. Pia tunatoa shukrani kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri wa miradi na maelekezo yanayotolewa katika utekelezaji wa miradi. Tunatoa shukrani kwa waheshimiwa madiwani na ofisi ya halmashauri ya jiji kwa usimamizi wa karibu wa miradi ya maendeleo. Mwisho, tunatoa shukrani kwa wananchi, walimu na uongozi wa kata chini ya mheshimiwa diwani wetu Mheshimiwa Sutuchi kwa ushirikiano mkubwa sana katika utekelezaji wa mradi hadi kukamilika. Uwajibikaji wangu ndio msingi wa kuinua ubora wa elimu na ufaulu Dodoma.